Takataka ndo umemgomea afande, mtu mwenyewe hata kwenye kiganja hujai.
Sijai ndiyo, lakini leo goli linafungwa kwa nje.
Unasemaje wewe?
Tunacheza.
Unataka kucheza nini na mimi? Halafu ye bwana mdogo tuheshimiane. Kizazi cha mdala kiuno.
Tupo visharubu.
Tupo mjomba.
Kumeanza kuchangamka. Fungeni goli kwa nje.
Shega.
Unajua mimi hadi sasa hivi bado sijakuelewa wewe bwabwa. Unamaanisha nini ukisema wafunge goli kwa nje? Mimi naitwa Shemtoi. Nadhani unaifahamu vizuri kesi iliyofanya mimi niletwe hapa gerezani. Hapana, mimi hiyo sio kazi yangu. Jukumu langu mimi ni kuhakikisha hakuna hata mfungwa mmoja anatoroka hapa gerezani. Sasa unaonaje mimi nikiwa mfungwa wa kwanza kutoroka hapa gerezani mchana kweupe? Nyoko, hivi unaongea nini we mpuuzi? Unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Eti nataka niwe mfungwa wa kwanza kutoroka hapa gerezani mchana kweupe. Kwa namna gani? Jaribu nikufyatue miguu mimi. Punguza shauti basi usije ukachapa kichele.
Kichele gani?
Usije ukapumua. Mayo, wewe unanitusi. Yaani unaniambia mimi napumua. Maana yake kwamba naligalambua shuzi, si ndio?
Shega.
Afande Kwicho. We Kwicho, andaa adhabu kwa huyu kijana, adhabu ambayo haijawahi kufanyika hapa gerezani.
Nipo afande. Limekwisha hilo afande.
Alafu umesahau kitu afande. Kwicho. Afande Kwicho.
Nakusikiliza.
Alafu uandae ugali wa dona, mbuzi choma na maziwa mtindi.
Heti afande nifanye hivyo ama vipi?
Usimsikilize huyu wewe, nenda kaandae mazingira ya adhabu.
Sawa afande.
Mwambie andae ugali wa dona na mbuzi choma, mnabisha. Haya, hiyo adhabu haitafanyika. We bwana mdogo unajisahau sana. Kumbuka hapa uko gerezani na umeletwa leo tu, unaleta vurugu kiasi hicho. Sasa mimi nikwambie tu, umekutana na kichwa ngumu. Sichelewi mimi kukuvuta vinyanyamshenzi hivi. Unachelewa bwana. Mimi naona unachelewa sana afande. Unamaanisha nini? Nina hamu ya kuvutwa vitunja mbegu. Yaani we bwabwa wewe, kwa jinsi kichwa chako kilivyofyatuka, yani ni minyoo tu inapishana, mingine inaenda kulia, mingine inaenda kushoto. Wewe sio wa kuletwa hapa gerezani. Wewe ni wa kupelekwa Mirembe kabisa. Shwadakta, shwadakta kabisa. Hapo umeongea jambo la maana sana afande. Kwa uzito wa kesi niliyoifanya mimi, sio wa kuletwa hapa gerezani.
Kwani una kesi gani wewe?
Nimepoteza roho 60. Toba rasuli. Sijakuelewa vizuri hapo bwana mdogo. Unamaanisha kwamba umepoteza roho 60?
Kwani wewe unashikilizia kwenye kishundu ama?
Ndio nielekeze vizuri, sijakuelewa. Narudia tena, nisikilize kwa makini. I was lost 60 show. Kwa lugha rahisi, simple language, I can say I am a killer. Umepoteza nafsi 60? I can't believe. Umewezaje kufanya ukatili wa namna hiyo? Kwicho, hebu naomba uniletee faili la huyu bwana mdogo.
Yes afande.
Huwezi kupoteza nafsi 60 wewe vimbavu. Umewezaje kufanya hivyo? Kwa wewe unaweza ukaona ni kazi nzito, ila kwa mimi it is just a one time activity. I was killing a lot of show in a second. Unaniogopesha unajua? Yaani naogopa, natetemeka mwili mzima. Kwa kesi kama hiyo, kesi kubwa hiyo, haupaswi kabisa kuwepo kwenye gereza hili. Ingetakiwa wakunyongotole ufie mbali kwa unyabumbu huo mkubwa uliotenda. Kwa mimi hiyo ni kesi ndogo sana. Kwanza waliwahi kunikamata. Nilikuwa na mpango wa kupoteza 100 show. Hapana, bado sikuamini we kiumbe. Na tukio lako lisitangazwe kwenye vyombo vya habari. Tukio kubwa kama hilo lingekuwa tayari lishasambaa nchi nzima. Sijasikia taarifa yoyote ya kinyabumbu kama hiyo. Hilo swala haliwezekani. Wewe unanidanganya eh? Kwicho, hilo faili bado hujaliona tu.
Yes afande. Faili lake bado halijafika.
Ah, wewe, hizo nafsi ni za nini ulizozimaliza wewe? Kwani wewe unavyonitizama usoni unahisi ni nafsi za nini? Hebu tazama sura yangu ilivyo, masharubu yalivyopinda, sura ya kinyabumbu kikatili kupitiliza. Wewe unahisi ni nafsi za nini hizo? Bila shaka zitakuwa ni nafsi za watu.
Sio watu, kuku za Bakari Kiboga.
Kuku za Bakari Kiboga? Why are you wondering? Tukio limekaa kikatili sana eh? Mayo, yani mimi nimekaa hapa kwenye kiti naogopa, natetemeka mwili mzima. Najua naongea na muuaji katili kupitiliza. Kumbe umeua kuku.
Tena nimejua kikatili sana.
Kaa kimya wewe ujue nimechafua combat. Umesema umechafua nini? Wewe unajua muda wote uliokuwa unabwabwaja hapo unaniambia kwamba wewe ni muuaji, sijui umeua nafsi 60. Mimi hapa nilikuwa naogopa kiasi kwamba nimejichapa kojo. Kizazi cha mdala kiuno
Tupo mjomba.
Tupo site mjomba.
amedondosha kojo kojo kojo.
Kojo kojo kojo.
Akojo kojo kojo.
Kojo kojo kojo.
Amelimwaga kojo kojo kojo.
Kojo kojo kojo. Nasomaka. Wacheni matusi nyie.
We Kwicho, hebu toa hizo takataka hapo nje, waambie warudi selo haraka iwezekanavyo.
Yes afande.
Na wewe Visharubu, si umetaka tuzalilishane, tuonyeshane unyabumbu?
Shega. Shega.
Sasa itajulikana humu ndani Mimi na wewe nani nyabumbu kupitiliza? Safi kabisa, hilo ndio swala ambalo nilikuwa nalisubiri kwa hamu. Hello, kuna mtu hapo nje?
Ndiyo afande.
Naomba unifungie mlango kwa nje. Nataka niminye mtu vinyanya mshenzi leo hadi ajambe cheche. Ila baba, unakuja kurogwa wewe, tumbo liamie mgongoni hilo. Yaani kuku 60 tu unamsweka mtoto wa watu jela. Tena yeye anakudai pesa nyingi hujamlipa.
Mwahija, unamtaka yule kijana eh?
Namtaka tena? Kivipi baba, sijakuelewa.
Naona uko upande wake, unahisi kama namuonea kumpeleka jela. Sasa nenda kamwekeza maana atoke. Kama wewe unaona yeye ana thamani sana kuliko biashara zangu mimi.
Mimi siko upande wake na kuonea huruma wewe baba yangu. Unaijua ile familia ya Mzee Zumbe, vichwa vyao vimefyatuka, hawachelewi kukufanya kitu kibaya sasa hivi hapa. Ndio mimi nakwambia, kuku 60 si mali kitu. Nenda kamtoe kijana wa watu gerezani.
Kuku 60 si mali kitu eh? Kwa kuwa wewe unakwenda shule na nitakata haya masharubu nikauze nikulipia ada, si ndio?
Sijamaanisha hivyo baba, hebu piga hesabu. Kuku 60 hata ungeziuza kwa thamani ya shilingi 10,000 haziwezi zikafika thamani ya pesa anayokudai. Anakudai zaidi ya 100,000. Umeona? Sasa 100,000 anayokudai wewe umeenda kumsweka jela kwa sababu ya kuku 60. Hivi unadhani ni haki kweli?
Huyu naye anapiga hesabu za mishikaki. Kuku 60 baada ya mwaka mmoja nisingekuwa hapa kiuchumi. Kuku hutaga. Sasa mimi nasemaje? Bila 1,000,000 simtoi mtu jela.
Nimepenya na shindano ya chanjo ya kuku na kugeuza broiler humu ndani leo.
Kidonge.
Nani kidonge?
Shenzi time. We huoni kichwa chako kimebinuka kama kitunza kojo?
Afande, naomba tuheshimiane. Tumezidiana vyeo tu. Kama matusi mimi mwenyewe najua vile vile mjomba.
Weye, yatosha, wacha kupumua. Ushafanya kazi nilokutuma?
Tayari mlango nishafunga.
Haya, nipatie funguo kisha urudi selo.
Nimeichapa dozi.
Yuasemaje?
Funguo nimeichapa dozi, nimeimeza afande.
Nani kakutuma ufanye hivyo?
Kwa sababu huyu dogo mmemleta selo sio. Anafanya matukio ya ajabu ili atuingize sisi kwenye matatizo. Ni bora asitoke huko ndani.
Hota tena ni afande Kwicho.
Yes afande, nipo.
Nifungulie mlango haraka.
Kuna nini tena huko ndani?
Niache usinishike.
Kimewaka. Mimi mwenyewe nimesikia pu, mara nikasikia ah.
We Kwicho, fungua mlango ujue.
Toba, sa huo mlango mimi nitaufungua vipi?
Kwicho, nifungulie.
Funguo kaichapa dozi.
We niacheni toke. Shua hii hatoke mtu hapa.
Nimekugeuza avata. Ui.
Jitu ambalo lishawahi kula magimbi sufuria zima na halikuvimbiwa. Na waomba wadau tufinye maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, kisha uweke alama ya kengele. Itakusaidia hiyo kuzipata video zetu kwa wakati.